Vipi ndugu na shabiki wangu kipenzi wa kipindi bora cha Chandimu Sports, nipo maeneo ya mtaa Kumekucha, pande za Charambe. Nipo tayari kuwaleteeni habari mbalimbali kuhusu michezo. Jina langu naitwa Said Junior toka Somba DTV. Hizi hapa nimekutana na brother fulani hivi ambaye anasema kwamba tangia wako wadogo aliwahi kumwona Samatta na amesoma na Samatta na namjua Samatta very well yani. Nipo naye hapa. Vipi brother?
Poa, mambo kama kawaida, fresh.
Ah, poa. Kama kawaida. Ehe, vipi unamzungumzaje kuhusu Samatta labda wewe kwa jinsi unavyomjua?
Sauti. Samatta mimi ninavyomjua, kwanza nimecheza naye. Nikisema nimecheza naye wakati mnaenda chuo Fauzia, mazoezini huwa tulikuwa tunacheza uwanja mmoja unaitwa kwa Mzee Ndevu au almaarufu Natali. Ndio Samatta alipotokea. Baadaye Natali kuja kubadilishwa ikaja kuitwa Amani. Sawa eh? Amani ndo akaenda Mbagala Market, lakini muda wote huu mimi nilikuwa naye kama rafiki yangu, kama mshikaji wangu. Lakini sasa hivi nafurahi ambao level ambao amefikia Samatta, anaiwakilisha nchi kwa ujumla. Leo hii popote all Tanzania wanamjua Samatta nani.
Wanamtambua sana.
Kwanza hilo mimi najivunia yani ile kwa Samatta namjua kwamba Samatta katokea Mbagala, katokea Tanzania. Leo hii ukiangalia mechi za kimataifa za Ulaya za Premier League, nini Premier ya Uingereza, unakuta pale Samatta anahadisiwa kama wachezaji wengine wanaohadisiwa.
Ligi ya Uingereza.
Kwa hiyo mimi najivunia kuwa Mtanzania, najivunia kuwa rafiki yake Samatta.
Okay. Hivi unazungumzaje kuhusu nusu fainali ya pili ya juzi, jinsi kiwango chake alivyokionyesha?
Nusu fainali ya juzi, unajua ugeni ni ugeni, yaani mgeni ni mgeni tu, lakini uzoefu na professional yake amefanya vizuri, kwa sababu nafasi ambayo yeye amecheza ni nafasi ambayo ya kuletewa, sio ya kutafuta. Ndio maana hatujamuona sana. Alafu na mazoea, unajua wakati yupo Genk kuna watu kaozoeana nao, lakini pale bado anaanza kutafuta marafiki wapya. Ndani ya mpira pia kuna marafiki wapya, ina maana kuna mazoea, ina maana ile mazoea bado hajayapata.
Na kuhusu fainali, kama Mungu akijali akapata tena nafasi, hivi unaizungumziaje kama akipata tena nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza?
Wembley hiyo.
Wembley Stadium.
Anapokuja Wembley Stadium nahisi atakuwa na confidence imeongezeka, kwa sababu before mechi ya nusu finali aliangalia mazingira, aliangalia washabiki, aliangalia mpira, amecheza dakika 66 sikosei, au sio bwana? Naamini mwenye Mungu akijalia kocha anaweza kumpa nafasi zaidi akacheza mwanzo mwisho. Kwa hiyo atakuwa na confidence kuliko ile, kwa sababu yeye mchezaji mzoefu, yeye ni ameshacheza na Liverpool, ameshacheza na Napoli, kacheza na timu nyingi sana za Ulaya. Kwa hiyo confidence itaongezeka, uzoefu utaongezeka, atakuwa kama wengine ambao tumewazoea kuwaona kina Mane. Turudi kwenye ligi ya Tanzania.
Ehe, turudi katika ligi ya Tanzania. Hivi kwa sababu gani kwenye ligi ya Tanzania yani upangaji wa ratiba unakuwa mgumu mpaka kupelekea ligi ambayo inachukua muda mrefu sana kuisha na baadhi ya timu nyingi kuwa na viporo? Hivi unaizungumziaje hii?
Kwa upande wangu, unajua ratiba kama ratiba unapoiandaa nadhani hawaweki yani emergency. Unajua emergency zipo, na maana kama ukiangalia, turudi Ulaya kidogo, Liverpool ana kipolo hichi, hakuna timu ambayo inafanyaje ina kipolo.
Kimoja.
Kwa sababu gani? Na maana wapangaji wa ratiba wamepanga vizuri, na maana lazima tutafute maprofessional wenye kupanga ratiba, wenye kazi yao. Na maana hawa wanaopanga ratiba wanakosea kwa sababu sio professional. Lazima tuna uhitaji wa wenzetu kuja kutusaidia kama makocha wa kigeni wanavyokuja. Hayo mimi ndio maoni yangu kwa upande wangu.
Na wewe kama shabiki mfano wa timu fulani, hivi kwa sababu gani mashabiki wengi timu yao inapofanya vizuri wanakuwa wanashangilia, ila ikipoteza mechi kadhaa yani wanakuwa hawana imani na timu yao? Kwa sababu gani hiyo tatizo?
Lazima tutofautishe, kuna mshabiki wa mpira afu kuna mshabiki wa timu. Mimi mshabiki wa timu na mshabiki wa mpira. Mungu amenijalia hiyo, kwa sababu mshabiki wa mpira na mshabiki wa timu nataka nikutofautishie. Mshabiki wa timu kama mimi tufanye Simba, yeye anataka Simba ifanye vizuri tu. Ajui kama kuna siku hakuna timu ambayo haijawahi kufungwa hapa duniani. Mshabiki wa mpira lazima akubali kwamba leo nimezidiwa, kuna mapungufu kwenye timu yangu, kuna hiki na hiki na hiki imetokea, wenzetu wametumia nafasi wamechukua. Kwa hiyo mshabiki wa mpira anakuwa hapati tabu sana. Kwa hiyo mshabiki, tunaisha washabiki maandazi ni wale washabiki wa timu ambao hawana elimu. Kwa hiyo ni kitu kama hicho.
Na katika ligi yetu kumekuwa na malalamiko sana kuhusu waamuzi, yani marefali. Hivi kwa sababu gani yani marefali wanaonekana Wana base upande mmoja kuliko upande mwingine?
Mimi nadhani marefari duniani kote kwa ujumla, kwa sababu tunamuona hata Pep Guardiola anafuata waamuzi, Klopp na watu wengine. Na maana waamuzi ni watu ambao hawapendwi kwa timu fulani ambayo yeye itakuwa imekosa wanaona imekosa haki, na washabiki wengi tunashindwa kutafsiri sheria kwa sababu sheria ya mpira, sheria 17 sio 19 zina mambo mengi. Ndio maana narudi tena kule kule nyuma. Mshabiki wa timu na mshabiki wa mpira tofauti. Mshabiki wa mpira hawezi kulalamika kitu ambacho kiko lili, lakini mshabiki wa timu analalamika hata kama kosa sio kosa. Kwa hivyo vitu mimi nadhani siwezi kuwapa lawama waamuzi kwa vitu ambavyo naviona viko sawa. Kwa hiyo waamuzi bana, mimi binafsi
Unaizungumzaje mechi ya Jumapili kati ya Aston Villa na Manchester United?
Kwanza naamini Samatta atapata goli. Kwa mimi ninavyoona, kwa mtazamo wangu na mpira nilivyoangalia Samatta alivyocheza siku ile. Samatta siku ile hata ukiangalia wale Leicester wa Maki, yani alikabia juu. Na ndio maana hata Samatta alipotoka wale wakawa wanakuja. Lakini baada ya Samatta, kabla ya Samatta wale walikuwa wapande juu, walikuwa wanacheza na kweli waliwadhibiti, lakini walikuwa wapande, ina maana walikuwa hawana madhara. Kwa hiyo mimi mechi ya Manchester na Aston Villa, au sio bwana, naamini Samatta atapata goli na Samatta kile ambacho Watanzania tunakitaka naamini tutakipata na atatupatia kama wenzetu kina Mane wanapopatiwa Senegali na washabiki wake. Mungu amjalie, Mungu ampe nguvu, amsimamie, au sio bwana? Mwisho wa siku kila mtu afurahi.
Naam, Blaza Adamu, tulisema kwamba wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba Sports, mi Simba bwana. Nikata hapa damu yangu nyekundu. Mi Simba.
Na huko kwa wenzetu Ulaya?
Mimi Liverpool, you never walk alone. Mimi Liverpool napenda nyekundu nyekundu. Mzee, hata mimi napenda nyekundu nyekundu.
Una maoni gani kuhusu soka la Tanzania au nje ya Tanzania?
Maoni yangu na soka la Tanzania, tupende timu zetu, tuache unanzi, kwenda kweli tuseme, kwenye mapungufu tuseme, kwenye kujenga zaidi ili soka letu lipande. Tuache siku Simba na Yanga au Azam na nini, kwa sababu kuna watu wengine wapo nje ya Azam na Simba wanafanya vizuri na wanahitaji kuja Simba na Yanga. Kwa tuache ubinafsi, tuache vitu vya ajabu ajabu, twende kwenye mstari mmoja, tukosoane, tuambiane, tuelekebishane kwenye namna moja ya kujenga ili mambo yaende. Ni yangu wa.
Okay, kabla sijachana na wewe, ongea na mashabiki wenzangu kwamba usisahau kusubscribe chaneli ya YouTube Somba D TV Online.
Nadhani wameelewa. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Somba D TV Online, Chandimu Sports, ili mambo yawe mazuri, ili tupashane habari nyingi tofauti tofauti, kwa sababu kila siku tunaishi na kila siku mambo mapya yanatokea.
Online Chandimu Sports.
Karibu Somba D TV Online.
Naam, huyu alikuwa Mr. Adamu, tumemhoji kuhusu mambo mengi kuhusu michezo. Kwa sasa hivi tunaenda kumhoji mtu mwingine. Tupate break kwa ufupi afu tutarejea. Okay, baada ya break fupi hapa nipo na mshikaji ambaye, vipi mwanangu?
Kawaida.
Kwa jina unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa jina naitwa Mzee Medi. Mzee Medi Alhaji, natokea mtaa Kumekucha, maeneo ya Charambe.
Okay. Ndugu yangu hapa ni kwa na maswali mbalimbali kuhusu michezo hapa Tanzania. Hivi unalizungumziaje soka la Tanzania?
Kwa mimi soka la Tanzania, kwa upande wangu nazungumzia, tujitahidi ili tuongeze juhudi. Kama kuna wachezaji wengine wanakuwa nidhamu hawana, kuwafuata makocha hao au kufuata vigezo vya makocha wanavyosema. Kama tukimwangalia Samatta, Samatta ni mchezaji ambaye ana nidhamu, anafuata uamuzi vizuri vizuri na anafuata maelezo ya kocha. Ila kwa upande wa Tanzania soka letu sisi kwa kuendelea bado kidogo hatujaendelea.
Okay. Turudi hapo hapo kwa Mbwana Ali Samatta, maana hiyo ndo chaguo la Watanzania. Hivi juzi kati hapa Samatta alicheza nusu fainali ya pili dhidi ya Leicester City. Nadhani uliangalia ile mechi. Hivi unazungumzaje kiwango chake kwa jinsi alivyocheza katika ile mechi? Labda tunatarajia nini kwa mechi zijazo?
Kwa kweli kwa mechi aliyocheza Samatta siku ile, mechi ya Aston Villa na Leicester nusu finali ya Carabao, kwa mtazamo wangu mimi Samatta ni mtu ambaye anajua kushinda, na tukiangalia mechi zingine zijazo baadaye ataperform vizuri. Maana yake Jumamosi ana mechi na Bournemouth. Tukiangalia Bournemouth ni wa beki zake ni dhaifu sana.
Forward yoyote ambaye pale England ambaye yuko vizuri. Kwa Samatta yuko vizuri kwa kushinda na kwa jinsi ya kutoka mabeki. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi Samatta pale England ataperform vizuri.
Maana vijana wengi wa Tanzania yani wanashindwa kufikia malengo yao katika soka. Hivi ni kitu gani ambacho kinawapa changamoto mpaka ni kufikia malengo ya mbali kama wenzao jinsi wanavyoperform huko mbele au licha ya mbele au hapa hapa tu katika ligi za ndani yani?
Kwa sababu wachezaji wengi sana hapa Tanzania, cha kwanza kabisa yani wanapenda starehe. Ni kwa siku nilisikia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo wachezaji wa Tanzania hawezi kufika malengo ya mbali. Maana nidhamu hawana, wafuate maamuzi ya kocha anayosema. Maana kikishia sana napenda sana starehe. Kwa mtazamo wangu mimi.
Okay, kwa hiyo unawapa ushauri gani labda kwa vijana wa sasa hivi, na achana na hao ambao tayari washafanikiwa, hao ambao wanatoka chini kwenda juu, unawapa ushauri gani?
Kwa ushauri mimi nawapa mimi, ikitokea fursa kama timu inatafuta watu kwenda kufanya warm up au kufanya mazoezi ambayo timu ambayo inaweza kuipenda kwa mpenda wale wachezaji. Kwa mimi nawashauri waongeze juhudi, wawe na nidhamu vizuri, wanaweza kafika mbali.
Hapa tumekuta brother amechill ambaye vipi brother?
Fresh na bwana.
Ah, fresh kama kawaida. Ah, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Amiri.
Amiri.
Amiri Mng'age.
Okay, ni mkazi wa mtaa huu.
Ah, ni mtaa, sio mkazi wa mtaa huu, sema mimi ni maskani yangu mtaa huu.
Ah, okay. Hapa nilikuwa na baadhi ya maswali mbalimbali ambayo nataka nikuulize kuhusu soka la hapa Tanzania. Hivi una maoni gani kuhusu soka la hapa Tanzania?
Soka la Bongo ya.
Eh, soka la Bongo.
Ah, wa soka la Bongo mimi naona lipo kibiashara zaidi.
Kibiashara kivipi yani?
Ah, sana. Ukisema kibiashara, unajua ukisema leo uangalie labda mfano Simba. Ukiangalia Simba kama na Yanga, sababu tunazungumza soka la Bongo sasa tunazungumza Simba na Yanga, au sio? Ukiangalia soka la Bongo Simba na Yanga. Simba na Yanga iko kibiashara sana. Unaelewa? Kwa hiyo utakuta watu wanadondoka, watu wanazimia, Yanga imefungwa na Simba au Simba imefungwa na Yanga. Kikubwa ukiangalia ni ipo kimaslahi. Na maana wengi wanaozimia na wengi wanadondoka. Kamari wanabeti. Lakini usiojua utasema yule ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni, lakini ana mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Kacheza kamari, kaliwa, ndio maana anazimia na kudondoka. Kwa soka la Bongo liko kibiashara. Ukisema ufuate kishabiki ni ile kimapenzi, utaumwa ugonjwa wa moyo.
Yes kabisa, nashukuru kwa watazamaji wangu kwamba leo tumeonyesha ushirikiano mzuri wa kuwa nami mwanzo mwisho. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi chengine. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu kwa pamoja. Usisahau kusubscribe channel yangu Somba D TV Online at Chandimu Sports, ukiwa na mimi Said Junior, pamoja sana.